Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Allahu azza wa jal amekuwa akitunabahisha mara kwa mara juu ya uadui wa sheitani dhidi ya mwanadamu na uadui wake mkubwa. Sheitan azimio lake aiangamize dunia ya mwanadamu na akhira yake. Vipi duniani ataishi katika huzuni, kero, balaa, maradhi, shida na tabu, na vipi akhira ataenda kuingizwa katika jahannam akateketee na kuungua katika maisha ya milele. Hilo ndo azimio la sheitan. Kutokana na hilo basi, sheitan anamuita mwanadamu katika jahannam na Allah anamuita janna. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Sheitani analiita kundi lake likawe katika watu wa jahannam. Ndipo alipotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, inna shaitana lakum adu, hakika sheitani kwenu ni adui, fattakhidhuhu aduwa, basi na nyinyi mfanyeni kuwa ni adui yenu. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, si vinginevyo analiita kundi lake likawe katika watu wa jahannam. Yeye anaenda kuteketea na kuungua na anatayarisha wengine wakaunguzwe pamoja naye, iyadhan billahi min dhalik. Allah atulinde, atuhifadhi tusiwe katika hao. Watu wataungua wakiadhibiwa katika adhabu ya kuendelea, na huku zimewapita neema na starehe. Walimwitikia sheitani ambaye anawaita jahannam, wakamwacha Arrahman ambaye anawaita katika amani. Wallahu yad'u ila dari salam wa yahdi man yashau ila siratin mustaqim. Allah anawaita watu katika nyumba ya amani, Al-Quran inatuambia hivyo, na anamuongoa mtakaye kumwelekeza katika njia iliyonyoka. Fal insanu baina da'watain, kwa hiyo mwanadamu yuko baina da'wa mbili, da'wati Arrahman wa da'wati shaitan. Da'wa ya Arrahman inamuita katika Daru Salam, nyumba ya amani ndani ya janna na starehe na ufalme, na da'wati shaitani inamuelekeza katika jahannam, katika vilio, huzuni, adhabu na vitisho mbalimbali. Sasa mwanadamu anatakiwa awe makini sana. Shaitani yeye dawa yake iko kinyume na dawa ya Arrahman. Ikiwa Arrahman anawaita janna, yeye anaita katika jahannam. Arrahman anaita katika alkaramu wasakha waljud, katika tabia ya utoaji, zaka, sadaqat, kunyanyua Uislamu. Shaitani anaita watu katika ubakhili. Na kote kuna ahadi. Arrahman anaahidi na Ashaitan anaahidi, lakini ahadi ya kweli ni Arrahman. Katika Suratul Baqara Allah azza wa jalla anasema, ash-shaytanu ya'idukumul faqr, shaitani anakuahidini ufakiri, wa ya'murukum bil fahsha, na anakuamrisheni machafu. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla, na Allah anakuahidini maghfira, msamaha unaotoka kwake, na anakuahidini nyongeza na fadhila. Wallahu wasi'un alim, na Allah ndiye mwenye uwasaa na mjuzi wa kila kitu. Uwasaa wa ataya na neema, uwasaa wa riziki, kwake hakipunguki kitu. Sheitani anakuambia ukitoa utapungukiwa, na Mtume anakula kiapo anasema, ma naqasa malun min sadaqa, mali haipungui kwa sababu ya sadaka. Sadaka haiwezi kupunguza mali ya mja, bali inapata baraka. Kwa hiyo huo ni wito wa aina mbili tofauti. Aya moja ndani ya Al-Baqara inaeleza kwamba sheitani anakuahidini ufakiri, ahadi hiyo, ash-shaytanu ya'idukumul faqr, anakuahidini ufakiri, wa ya'murukum bil fahsha, na anakuamrisheni machafu. Halafu ikaendelea aya ikasema, wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla, na Allah anakuahidini msamaha utokao kwake na fadhila. Huku kuna ahadi na huku kuna ahadi, lakini ahadi ya Ar-Rahman ni ya kweli. Sasa ikiwa kuna aya inatuambia wallahu yad'u ila dari salam, Allah anakuiteni katika nyumba ya amani. Basi na kuna nyingine katika suratu Fatir ambayo tumeianza, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Huyu shaitani ni adui yenu na nyie mfanyeni kuwa ni adui. Analiita kundi lake likawe katika watu wa sa'ir. Na waumini wana adui na wana mpenzi. Ashaitana adu na arrahmanu wali, wali mpenzi wao. Kwa nini wasiwe mpenzi ilhali ya kuwa yeye mwenyewe anawapenda waja wake? Wa huwa alghafuru alwadud, naye ni mwingi wa kusamehe. Alwadud, ana mapenzi makubwa. Anayetupenda tunapaswa kumpenda, anawapenda wanaostahiki kupendwa, waliojipamba na sifa za kupendwa, na wao wakampenda Mola wao. Baina Allah na maaulia wake, wapenzi wake, pana mahaba hapo kati. Wao wanampenda naye anawapenda. Sasa walompenda sheitani, sheitani hana mapenzi nao, anataka akawateketeze jahannam. Kwa sheitani kuna khiana, kuna ahadi ya uongo. Katika suratu Ibrahim aya 22 Allah anaeleza tukio la kutisha la kuhuzunisha litakalotokezea kiyama. Waqala shaitan lamma qudiya al-amr, sheitani atasema wakati jambo lishahukumiwa, watu wamepelekwa katika adhabu kwa kumtii shaitan, wanaenda katika adhabu. Inna Allaha wa'adakum wa'da al-haq, shaitani atawaambia siku hiyo ndo atausema ukweli, kwa sababu anajua ukweli wa siku hiyo hausaidii. Ukweli wa siku hiyo hakuutamka ukweli huo duniani, kwa sababu lengo lake duniani watu wamtii yeye waende jahannam. Inna Allaha wa'adakum wa'da al-haq, hakika Allah amekuahidini ahadi ya kweli. Ahadi yake ilikuwa ni al-haq. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, na mimi nilikuahidini lakini nikakwendeni kinyume, kwa sababu ahadi yangu si ya kweli. Kwa hiyo muumini anatakiwa awe macho kweli hapo. Pana wa'dul haq na wa'dul khulf, ahadi ya kweli na kuna ahadi ya kukengeukwa. Sheitani ni mwongo tu. Wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, sheitani hawaahidi watu ila udanganyifu tu. Kweli ahadi yake inaambatana na matamanio mwanzo, lakini ni kama ice cream yenye sumu. Ice cream ina sumu ndani, inaanzia utamu wa sukari inaishia na uchungu wa kifo. Ndio ahadi ya sheitani. Anakuahidini sheitani naye, lakini ahadi yake ni uongo. Ndio mwenyewe anasema wa wa'adtukum fa akhlaftukum, mimi nilikuahidini nikakuendeeni kinyume. Wama kana liya alaykum min sultan, wala mimi sikuwa na utawala juu yenu na nguvu za kukupotoeni, ila isipokuwa. Tuisikilizeni nguvu ya sheitani hiyo, ni moja tu. Sultan hana hoja wala hana nguvu za kumzinisha mwanadamu azini kinguvu nguvu, au aache sala kwa nguvu nguvu, au amfanye alewe kinguvu nguvu. Hapana, hakupewa mamlaka hayo. Kapewa mamlaka mamoja tu ya ushawishi ambao ni dawa. Na dawa ni kitu hatari duniani, kama ambavyo dawa ni kitu kizuri duniani. Dawa ya kweli ni kitu kizuri kwa sababu watu watakaoenda janna asili yake ni dawa ya mitume. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa dai, na wakarithi kwake dawa hao waliorithi ambao Allah amewapa hilo jambo. Maulama wanafanya dawa, wanafundisha, wanawaita watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dawa ni chachu cha watu kwenda janna. Hata amali za kwenda janna kama vile adhana, unaikuta adhana imewekewa yani sala imewekewa adhana, ambayo adhana ni dawa, na ndani ya dawa ya adhan kuna hayya ala alfalah, njoni kwenye mafanikio. Mafanikio ni janna. Kwa vile sala ni amali kubwa, basi wito wa jumla jamala upo katika Al-Qur'an na hadithi kwamba watu wanaitwa kwenye kusali, lakini wakawekewa wito wa kila siku ambao pia unasaidia katika kujulisha nyakati. Maana makusudi ya adhana kwanza watu kuitwa na kwamba wakati umeingia, lakini ndani ya wito wa adhan haikuwa tu njoni basi kwamba wakati tayari, muna maneno ya mvuto mle ndani, hayya ala alfalah, njoni katika mafanikio.
Na amali nyingine zote kiujumla ndio zina dawa katika Al-Quran. Quran ndio inaita watu katika amali njema, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa akiraghibisha, na maulama wakatunga vitabu maalumu vinazungumzia targhib wa tarhib, ima vivutio vya kufanya amali njema na kuacha maovu, au tarhib au vitisho vya kuiacha amali njema na kuyaendea maovu. Kuna vitabu vya hadithi vimetungwa havizungumzii hukumu, havizungumzii mambo mengine zaidi ya alwa'd na alwa'id, ahadi njema ya Allah, ima iliyomo ndani ya Qur'an au iliyofikishwa na Mtume kwa kinywa chake kupitia hadithi, au makemeo yaliyo ndani ya Qur'ani au ndani ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanadamu ni muathirika, akitajiwa ahadi na starehe na neema zilizoandaliwa anaathirika kwa shauq na ham, au anapata hofu akitajiwa adhabu. Sasa sheitani muongo, yeye anaahidi matamanio ya muda mfupi, lakini mwisho wa mambo ni kuharibikiwa na adhabu. Na Arrahman anaahidi ya kheri, watu wakafanikiwe. Wama kana li alaykum min sultan illa an da'awtukum, sikuwa na mamlaka juu yenu wala hoja wala nguvu yoyote isipokuwa tu nilikufanyieni dawa, nilikuiteni mimi. Fastajabtum li, mkaniitikia. Na kawaida dawa inazaa istijaba, muitikio. Hivi ni vitu vinaenda sambamba. Wakitokea watu wakamsikiliza sheitan, wakaisikiliza dawa ya batil, na sheitani humtumilia mwanadamu, anaweza mwanadamu kupitia ulimi wake akawaita watu kwenye batil. Watatokea watu mustajibun, wataitikia, au wanaenda jahannam. Sasa na ndio maana dawa ya batil tusiipe sikio, tusiiamini. Da'autukum fastajabtum, nilikuiteni mkaitika. Fastajabtum li, mukaniitikia. Fala talumuni walumu anfusakum, basi musinilaumu mimi na zilaumuni nafsi zenu. Sina uwezo wa kukupeni msaada leo wala nyinyi kunipa msaada mimi. Watataka watu wa jahannam kutoka kwa wale waliowaburuza wakawapeleka jahannam, wawape japo msaada wa kuwasaidia sehemu ya adhabu, kwamba kama tulikunufaisheni duniani, wale madhaifu wanyonge walioitwa katika batil wakaitika, wakaukubali unyonge wa kuburuzwa katika batil na shari, watawaambia wakuu wao waliowapeleka jahannam, wakashirikiana pamoja wakaenda kule, kwamba mtatusaidia chochote leo katika adhabu, maana kule duniani tulikuitikieni, tulikufuateni, mlinufaika na utiifu wetu tulipokutiini, leo tunufaisheni basi kutusaidia sehemu ya adhabu. Hilo halipo, wala fursa hiyo haipo. Kwa hiyo kwa hakika, kumbe mwanadamu anatakiwa awe makini sana, asije akamuitikia sheitan akaangukia pabaya. Yeye ajipange juu ya imani yake na amali zake, na asikubali kuitikia batili yoyote, bali awe karibu na dawa ya haki. Ikiwezekana kila siku yuko katika vikao vya ilmu na dawa, ili apate usalama wa imani yake na akhira yake, na hatimaye afike kwa Mola wake akiwa salama. Nasalullaha athabata ala dini wal mamata alayhi, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.